Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na mwanadada Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake wa Snapchat kule ameweza kuposti ujumbe, na ujumbe huu ukiusoma kabisa unaona kuna mwanaume fulani ambaye kwa sasa hivi anampenda Hamisa Mobetto licha kuwa ameumizwa huko nyuma na ameshamfuta machozi yote. Halafu vile vile huyo mwanaume ambaye yupo naye kwa sasa hivi ndio mwanaume pekee anakea mpaka watoto ambao hajawazaa, yani hajawazaa, yani maana yake watoto wa Hamisa Mobetto ambao akawapata kwa Majizo na Diamond Platnumz, yule mwanaume aliye asili ya Hamisa anawatunza mpaka wale watoto. Sasa watu wakasema kwamba ni nani huyu ambaye akapata hiyo nafasi kwa Hamisa Mobetto, kamfuta machozi ya Hamisa, alikuwa analia zamani, mpaka imfikia hatua anatunza mpaka na watoto wa wanaume wengine ambao yeye hajawazaa. Ni nani huyo? Watu wakasema kwamba ni Rick Ross. Wengine wanasema kwamba sasa Rick Ross juzi kati hapa simesemekana yupo na mwanamke mwingine, na video yake zinaweza kusambaa, mara wanakuambia I love you, mara ni nini, vitu kama vile. Comment zile ambazo unaziona kwa Hamisa Mobetto zimerudi kwa yule mdada ambaye ni msanii wake, ni comedian by the way, lakini pia ni rapper, ni msanii anaimba. Watu wasema kwamba Hamisa kapigwa chini, asibi Rick Ross yupo na yule mwanamke. Sasa ujumbe unaenda kwa nani? Amemwandikia nani? Ni Rick Ross au ni nani? Huwezi jua, mimi nawe hatufahamu, lakini mimi naamini kabisa there is a connection kati ya Hamisa Mobetto, hata kama kuna mwanamke mwingine yupo kwa huyu kwa Rick Ross, naamini kabisa na Rick Ross bado pia anampenda Hamisa na Hamisa bado anampenda Rick Ross kama kweli wana mahusiano. Huyu hapa Hamisa yuko kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameweza kuandika na kusema kwamba it takes a little money to fix a heart he didn't break. Yani kwamba inamchukua mwanaume anaonekana kuwa ni mwanaume kamili ambaye anaweka anamtengeneza mtu anakuwa sawa, moyo wake unakuwa fresh, ambao ule moyo sio yeye ambaye aliweza kuumiza. Kwa mfano labda Hamisa alikuwa ameumizwa na kina Majizo, kaumizwa na kina Diamond Platnumz, kaumizwa na kina Freedom Jabei, akatokea mwanaume unajua sio, akatokea mwanaume mwingine mpya kabisa akaanza kumwambia jamani, pole, maisha yanaendelea kwa hivi na hivi na hivi na hivi, mpaka jikuta anapona yale maumivu aliyokuwa nayo. Basi anasema kwamba huyu anakuwa ni real man, yani huyo ndio mwanaume hasa, yani ambaye anaweza kukujali mpaka akakuponya jeraha lako la moyo, basi huyo ndo anakuwa ni mwanaume wa ukweli ukweli. Akasema kwamba na vile vile anaendelea kusema kwamba afu anaendelea kuwatunza na kuwakuza na kuwalea watoto ambao sio wa kwake. Yaani huyo mwanaume anawatunza na kuwalea watoto ambao sio wa kwake, basi huyo ni real man. Huyo ni mwanadada Hamisa Mobetto. Je, ni Rick Ross au ni nani? Mimi na wewe hatujui. Peji moja hapa ya shabiki wa Hamisa Mobetto akasema kwamba pekecha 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 pekecha, mimi hizi sio shida zangu, hata kwa wakubwa tu. Hamisa akashasema huyo ndo real man ambaye anaweza kukufix moyo wako ambao umeumizwa na mtu mwingine ukawa sawa, basi trust, hiyo ndo real man. Mwanaume pekee ambaye anaweza akakulea wewe akakuinua, ukakua ukawa katika akalea mpaka na watoto ambao hajawazaa, basi anakuwa ni real man pia. Kwa hiyo huu ni ujumbe wa mwanadada Hamisa Mobetto. Huyu akaja kusema kwamba sasa si acha tupekeche tuone kipi kitakachotokea. Je, ni moto au ni nini? Wanasema kwamba sio shida zetu jamani. Hamisa inaonekana kabisa ana mwanaume kwa sasa hivi. Mtake mstake Hamisa, mimi naamini ana mwanaume kabisa. So DJ, wape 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 vidonge vyao, shenzi zao, kwani kwa jinsi ninavyomuelewa mdogo wangu hayuko kizembe hivyo. Ukibandikwa kwenye page yake, jua wewe unastahili. Haters wote, nilikuwa na staki translation, staki kutafasiri hiki kitu, lakini ukweli nimeshaujua. Hamisa yupo na furaha na mwanaume wake mpya kabisa kwa sasa hivi, yupo na furaha na mwanaume mpya. Kwa hiyo wenye wivu mjinyonge. Wasa kwamba kocho, hii akaunti itaripotiwa soon. Wasa kwamba usijali, ila mniloku hii ni hatari sana, okay? Wasa kwamba DJ walete haters tuwajuze kuwa na watoto wanahudumiwa vizuri sasa hivi na malaika wetu anapetiwa petiwa. Kwa sasa hivi kila kitu kiko sawa. Sasa wewe jiulize unataka evidence ipi? Richard hana show mbovu. Nyie jirekodini mtume huko, mpromoti bebi yetu ngoma zake. Kazi mnayo kwa kweli, mambo ni moto, tumeshapendwa sisi. Wasi kwamba unatuchanganya sasa.
Watoto gani ambao anaongelea Hamisa Mobetto? Ni hawa wakina Diamond na Majizo au ni watoto wapi tena jamani? Mbona hatuelewi sisi? Tuambieni basi ukweli tujue. Maana ujumbe unasema kwamba mwanaume ambaye anaweza akalea watoto ambao hajawazaa yeye, huyo ni real man. Mwanaume ambaye anakufix moyo wako ambao umeumizwa wakati hakukuumiza yeye, basi huyo ni real man. Hayo ni maneno ya Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba tutakufa sisi jamani. Kwanza hata kama Likiloze alikuwa na mahusiano, ila kwa binti wa Kitanzania kakolea, bora huyo kuliko hao kina Vuja na Diamond, wanawake misururu kama yote, anabanana hapo hapo, afu pesa pia hawana. Kwa bora kadeti na mtu ambaye ana wanawake wengi lakini pesa ipo. Jamani, jamani, mtakufa. Hizi ndo tamaa. Ukiwa unaenda kwa sababu ya lengo la pesa, mwisho wa siku unakuja unapata madhara mazito sana, unapata maradhi kwa sababu ya tamaa ya pesa jamani. Wanasema kwamba, wanasemaje kwamba wenye wivu I'm sorry jamani. Wanasema watu waachie mai wetu, kwa kweli watatuchosha. Wengi wao hapo wapo wapweke, wengine wanatembea na wanaume za watu, wamepangwa foleni, wapumbavu zao kabisa. Wanasema kocho wewe kiboko, it's the second side for me. Wanasema kocho, naomba unitafasirie tafadhali. Si ulianza shule kwa Rais, kwa Lasi Simba? Tunaomba basi tutafasirie haraka sana tujue ana maana gani, tufurahie pamoja. Wanasema ya lini hii jamani, makocho, mbona mimi sielewi jamani, nifurahie na nyie kwa pamoja. Tuambie basi ni ya lini tuweze kujua, sisi tusherehekee kwa pamoja. Wanasema dad, look, kwamba dad look at them teeth. Wanasema kwamba kasemaje? Wanasema kwamba ila jamani mambo ni moto sana. Wanasema na hii inaenda kwa haters wote wa Hamisa Mobetto, mlikuwa mnasema kwamba eti kaachwa, lakini jibu limetoka ni kwamba mpaka watoto wenu wanalelewa na huyo mwanaume. Kina nani? Kina D Dylan, kina fans wote wanalelewa na huyu mwanaume. Mambo ni moto sana, mambo ni kiboko. Sisi tunabaki wapenzi watazamaji, sisi tunabaki wapenzi walaji. Huyo ni Hamisa Mobetto, mambo ni hatari sana. Wanasema kama du, aisee, mimi kwa kweli napenda sana haya mambo. Hamisa wakimbize, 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 usiwape upenyo hata wa kupumua. Yaani ni kwamba wapeperushe wakafe kabisa, endelea kuwasagia kunguni, watakubali show show, ni show show mwanzo mwisho. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, weka comment yako, lakini kama ndo mara ya kwanza kutumia channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe, kujihakikishia unapata habari zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.